Mama alichukua 10,000 kanipa, akanambia baba nakushukuru ukanywa. Nikamwambia siwezi pokea.
Safari ya kupatikana kwa mtoto Daniel Jeremia maarufu kwa jina la Junior mwenye umri wa miaka 13 ambaye alitoroka nyumbani kwa madai ya kwamba alikwenda kupambana apate fedha ilianzia katika mto Sanawari. Leo hii tumempata Bwana Masawe ambaye yeye ni mtumishi wa kanisa Katoliki linalopatikana hapa mkoani Arusha, jimbo kuu Katoliki la Arusha, ambaye yeye ndiye aliyemuona mtoto Junior na kumpeleka nyumbani kwa mama yake, na hii ni baada ya kuona ile video ambayo ilirushwa na AyoTV pamoja na millardayo.com ikionyesha mama yake akilalamika kumtafuta mtoto wake.
Kwa jina langu naitwa Matias Paulo Masawe, ni mfanyakazi wa kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha St. Teresa. Nafanya kazi kama kijana wa kufanya usafi ya mazingira kanisani hapo.
Okay. Junior, mara ya kwanza ulipomuona ulifahamu vipi kwamba yeye ndo anayetafutwa?
Junior tarehe 30 majira ya saa 11 nilikuwa hapo nyumbani baada ya kutoka kazini, nikawa na kuna kijana wangu nilikuwa naye hapo, nikawa napitia pitia kwenye mtandao kidogo, ndipo nilipokutana na taarifa ya mama Junior akilalamika mtoto wangu amepotea. Ile kitu kilinigusa sana moyoni na kilinichukiza, ndo nikaamua kumuonyesha mdogo wangu ule, nikamwambia mbona angalia hii jambo. Ilituumiza kwa kweli, sikuweza kuliangalia mpaka mwisho kwa sababu ilikuwa inasononesha na mimi mwenyewe nikaanza kutokwa na machozi. Baada ya hapo nikaitoa nikaendelea na maisha mengine, na kijana wangu nikampa taarifa ya kwamba afanye majukumu yake. Kijana yule ilipofika saa 12:30 alikuwa anatoka aende sasa nyumbani kwake akapumzike. Nikamwaga pale kuelekea huku porini kuja kuchukua mifugo hii unayoiona. Baada ya kufika maeneo karibia ya mifugo ndipo nilipomuona huyu kijana Junior akiwa na huyu kijana huyu. Nilipomuona nilishtuka kidogo. Kuangalia ikabidi niangalie ile clip tena mara ya pili. Nilipoangalia ndo nikaona nguo aliyovaa ni hii na sura anaendana. Ikabidi nimuite huyu kijana kwa sababu namfahamu, nikamuuliza, umeleta mdogo wako kutoka nyumbani huku? Akasema ndio. Nikamuuliza, naomba unipe ili anisaidie kazi ya kulinda kuchunga hii mifugo yangu. Baada hapo dogo akaniambia sawa, na kweli anatafuta kazi. Nikamwambia vukeni mto njooni huku. Walivyokuja, ili lengo langu ni kuthibitisha ule mtoto kile nilichokiona ndicho. Alipofika ndo nikaona kwamba huyu mtoto ndiye. Ndio nikamshika mkono nikamwambia unaitwa nani? Akaniambia jina lingine. Nikamwambia we ni wapi? Akaniambia Mbulu. Nikamwambia sawa, mi kazi naweza kukupa kwa siku nitakulipa laki. Ule mtoto akaniambia sawa. Nikamwambia uko tayari tuende kwangu? Akasema ndio. Nikamwambia hebu niambie wewe umetokea wapi? Kwani unanidanganya? Akasema hapana, sikudanganyi. Nikamwambia wewe si Junior? Akashtuka kidogo. Alivyoshtuka nikajiridhisha kwamba huyu ndiye. Baada ya hapo nikamuuliza, akataka kukimbia, nikamwambia mwanangu usikimbie, kaa hapa tuongee, sikupeleki mahali popote, nataka kujua tu nini kilichokusibu mpaka ukaweza ukafikia mahali hapa. Ndo mtoto akaanza kulia na kunieleza kwamba matatizo, mimi nimetoka nyumbani kwa sababu ya matatizo ya mamangu, anapitia changamoto nyingi, mama anaumwa, kuna saa anatokwa damu mdomoni na puani, kwa hiyo mama analazimika kwenda kunitafutia riski mimi kama mwanae, baba hayupo, anaondoka akiwa anaumwa. Sasa hilo jambo linaniumiza sana. Nikaona kama sio mimi, mamangu asingeenda kazini akiwa anaumwa. Nikaona ngoja niondoke nyumbani nikajitafutie riski huko mjini ili niweze kumsaidia mamangu ingali nikiwa hai. Basi nikamwambia sasa, mwanangu, kwa nini uchukue majukumu kama mama yako anakupenda? Kwa nini uchukue majukumu makubwa hivi na wewe unasema unampenda mama yako? Akasema sikutaka kuona maumivu ya mamangu kwenye macho yangu. Nikamwambia sawa, sasa tukusaidiaje? Akasema kwa mfano, kabla nikwambie kitu, Hapa nadaiwa makaunta buku 7. Nadaiwa viatu vya shule, mashati ya shule, begi la shule. Nikamwambia usijali, vyote mimi naweza nikakununulia. Uko tayari kurudi shule? Akaniitikia mara ya kwanza ndio. Nikamwambia sasa umekula? Akasema sijala tangia jana. Ndo nikachukua yeye na huyu kijana alikuwa naye, tukaenda nyumbani, nikawapakulia chakula wakala, wakarizika, wameshiba. Majira ya saa 1:30 ya usiku sasa nikamuuliza sasa nikupeleke nyumbani? Akasema na uwezo wa kwenda, mamangu nampenda sana, siwezi kupita pembezoni, nitamnyokea. Mama ana simu? Akasema ana. Nikamwambia basi nakuandikia namba zangu za simu, ukifika mwambie mama anibipu ili tuwasiliane, ili niweze kununulia vifaa vya shule. Mtoto akaniambia sawa. Nikawatoa nauli ya kwenda nyumbani, akaniambia 800. Ikabidi nichukue 5,000 nikampa ule mtoto, nikamwambia weka mfukoni. Sidhani hata huyu mwenzake hakuona. Nikachukua 2,000 nikamwambia utampa mwenzako 1,000 na wewe 1,000 upate nauli. Lengo langu ya kumpa ile 5,000 nilimpa, hata kama mwenzake atamnyang'anya ile 2,000 aliona, atakuwa na balance mfukoni ya kumfikisha nyumbani. Basi mimi watoto nikawasindikiza, walipofika kuondoka, nikaona ngoja nichukue ushahidi. Nikapiga picha hao vijana na mimi nikajipiga nao, nikarudi nyumbani. Ile nimefika nyumbani, kijana yule akaja akagonga geti kaingia. Nilivyomuona nikamwambia karibu mwanangu, ingia ndani. Akaingia ndani. Nikamwambia umetokea nyumbani? Akasema hapana. Jana nilienda nikafika nyumbani nikakuta majirani zangu pale wakaniambia mama na nitafuta na polisi, nikaogopa kwenda, nikaamua kurudi kuja kulala stendi. Nilivyolala stendi asubuhi nimeona nije kwako ili nikuombe unipeleke wewe mwenyewe nyumbani. Nikamwambia sawa, umefanya jambo zuri. Nikamwambia mtoto wangu chukua maji mpe akanae uso, aswaki, anywe chai. Akampa maji akanawa, akaja nikampa chai. Alipomaliza chai nikamwambia tujipange tuende, akasema tuende saa 11. Nikamwambia sawa, utakavyotaka ndivyo nitakavyo kusikiliza. Wakati yuko pale tunaongea, napitia kwenye mtandao tena nikaona ile clip tena ya mama yake, ndo nikamuonyesha sasa. Nikamwambia, nikageuza simu nikamuelekezea, nikamwambia sikiliza sasa mama yako anavyolia. Usiporudi nyumbani mama yako atajinyonga, utamkosa baba, utamkosa mama. Basi akaniambia ni kweli, nakuomba unipeleke. Nikamwambia sawa.
Alilia wakati alipoona ile video ya mama.
Analia muda wote, na hata ananieleza hapa alikuwa analia kweli kweli, na mimi mwenyewe nalia. Yaani ananieleza mimi nalia, nambembeleza nakuta nalia. Basi nikamwambia sasa wewe kaa hapa, baadaye nitakupeleka nyumbani. Baada ya ile klipu kuisha sasa, ile alikuwa anasimulia mamake alikuwa analalamika, ndipo alitaja namba pale mwisho. Nikaita mtoto wangu, njoo andika hiyo namba. Akaandika namba. Alivyoandika basi nikamwambia ingia ndani kalale. Asubuhi hiyo nikamfunika, nikamwambia mtoto wangu kaa naye hapa ndani asitoke. Akasema anaenda uani, toka naye ili kwa ajili ya usalama. Nisipompata mama yake inabidi sasa nichukue sheria ya kuchukua askari ili tutafute zaidi ya kumpeleka tupate wazazi wake. Ilibidi nimshike mikono nikamshusha huku na mama yake mkubwa na mama yake mzazi. Nikawashika mikono mpaka tukafika, nikaja nikamwambia mtoto wako alikuwa hapa na mimi nilisimama hapa, nikawaita, ndo akanipa maelekezo, ndo nikaona sasa kuna haja ya kukutafuta. Yupo ndio? Akasema sio. Nikamwambia ndio. Nilichukua simu picha ambazo nilikuwa nimewapiga, nikamwambia mtoto wako si ndo huyu? Alivyomuona walialia wote huku uwanjani wakaanguka hapa hapa. Waligaragara hapa. Sasa nikaanza kuwabembeleza. Ndipo nilipokasirika nikajifanya kama nimekasirika, nikamwambia jamani, hivi mnavyofanya sio vizuri. Msilie kama mtu kafa na nimeshatafutia mtoto wenu amepatikana. Wakasema sawa. Nikawafikisha nyumbani. Nilipofika nyumbani mama akatoka nje, nikamkaribisha ndani. Ndipo niliwaambia kaeni hapo barazani, nikaingia chumbani nikamuita Junior, vipi unaendeleaje? Salama. Nikamwambia tuende kwa mama, akasema tuenda jioni. Nikamwambia unaonaje nikakuonyesha mama yako? Akasema nitafurahi. Nikamwambia nakufanyia surprise, hebu simama kwanza. Akasimama.
Nikamwambia hebu angalia nje, nikashika pazia nikamwambia hebu angalia, mtoto aliruka akaenda kudondokea mama yake. Tu inanitosha. Akamwambia hapana Junior. Basi hapo mama akamwambia tutazungumza baadaye. Nikamwambia sawa. Akamwambia tuende nyumbani. Akamwambia mimi napenda kukaa na huyu baba. Akamwambia sasa kama unanipenda utakaje na huyu baba, mimi nitaenda kukaa mwenyewe. Akamwambia tamuomba huyu baba akupe, ampe huyu mtoto wake, yaani mimi nimpe mtoto wangu huyo hakika aliyemaliza form 4 akakae naye, alafu mimi nikae naye. Akamwambia utafanya kazi gani? Akamwambia huyu baba atanitafutia hata kazi ya kumwagilia maua. Basi mama akamwambia basi hayo yote tutayajenga tutakapofika nyumbani. Akamwambia sawa. Baada ya kukaa, baada ya mama anapigwa simu, ndugu zake wakaja, walikuja watu kama watu wanaume wawili na wanawake pamoja na mama yake, walifika watu watano. Wakaja pale nikaonyesha mazingira na nini, wakanishukuru, wakanipa. Nakumbuka mama alichukua 10,000 kanipa. Akanambia baba nakushukuru ukanywa, nikamwambia siwezi pokea. Nilikataa. Nilimwambia kwa kweli, kwanza unaponipa unanikumbushia machungu. Kwa sababu huyu ni sana mtoto wangu. Na kwa kuwa ni mtoto huyu anahitaji msaada. Sasa nikichukua kila ambacho anakitafuta alikikosa nyumbani kakimbia, haileta mantiki yote. Nikamwambia ili nibarikiwe, naomba tu kamnunulie chochote, itakuwa ni mimi nimepokea. Wakanilazimisha kweli kweli, sikutaka. Nikamwambia hapana. Wakaniambia basi Mungu akubariki, tukaombeana. Nikamwambia sawa.